Shikeni ikiwa hivi na mkabidhi cheti katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni kudhihirisha kwamba umeoana kisheria. Amen. Sasa hiyo ni mali. Zamani unajua mimi nilikuwa na makoti nawekwa huku. Sasa hii hakuna mahali ya kuwekwa, lakini mama ndio anaweka hiyo. Maana ni hiyo. Tupigie Yesu makofi mazuri. Now, ngoja kidogo. Ningependa sana hizi viti sikuja hapa. Hakuna muungwana hapa anaweza hizi viti mbili sikuja hapa. Anajaribu kutafuta mahali ataweka, na hapo unaweka ndipo utakuwa unachukua pesa. Weka sikio zinaangalia huko. Yeah. Ameweka mahali atakuwa anachukua nini? Tuseme pesa. Ninaomba tafadhali, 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 tafadhali. Ndio kama umefurahia hiyo kitu. Kwa kweli, pigia Yesu makofi mazuri. Naomba waketi because of time. Keti hapa nitakwambia, na nyinyi mtakuwa hapo kuwasaidia. Natangaza hivi, kama unajua kwamba uko mahali hapa na uko na zawadi uko nayo, you will ulete hapa saa hii. Wale ambao mko na envelope, uko na zawadi, tunaipokea saa hii. Tukitoka hapa tunaenda nyaonyo nyaonyo kwa mambo mengine. Weka wimbo, watu wakileta zawadi tunazingojea saa hii ili tumalize. Kama umenunua gari, ilete isimame pale, ionekane, ionekane. Ni wakati wa kupeana zawadi katika jina la Yesu na